Habari rafiki yangu mpenzi, ninaitwa Genius Amon, ninakukaribisha katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa tulionayo kwenye sehemu ya 16. Jambo la kwanza ambalo ninatamani uweze kulikumbuka kabla hatujafika mbali, usiache kusubscribe. Hilo ni jambo la muhimu sana katika mambo yote ambayo unayafanya. Usiache kusubscribe kwa kweli. Ndiyo. Kwenye simulizi ya 16 ya simulizi ya kwenye episode ya 19 ya simulizi inayojulikana kama Siri, tunakutana tena. Nitakukumbusha machache kutoka kwenye sehemu ya 15 ili tuweze kuwa na kumbukumbu nzuri ya mwendelezo. Tulishia kwa mganga. Ndiyo, kwa mganga Richard ambaye tunamtambua kwa jina la Rashid pia. Alipelekwa kwa mganga na rafiki yake anaitwa Gerard. Na sasa baada ya kufika kwa mganga, mganga aliweza kuangalia nyota ya Rashid au Richard na kugundua kweli nyota ipo bado. Akamuuliza ni nini anachokitaka. Rashid akataja vitu vyote anavyovihitaji. Sasa tunahitaji kuingia humo ndani tujue ni nini kitakachoendelea baada ya hapo. Karibu tuianze simulizi hii. Mimi ninaitwa Genius Amon, nikitoka hapa Empire Studios. Ombi langu nililo nalo kwako, tafadhali usiache kusubscribe. Ili ni jambo la muhimu mno. Ndiyo. Richard alisema, mimi nataka kuwa kama yeye, niwe kama Gerard, niwe na magari na majumba, niwe na nyota na umaarufu, niwe na umaarufu mkubwa katika kazi yangu. Baada ya kusikiliza machaguo ya Richard, mganga alimuuliza, je, una uhakika uko tayari? Rashidi alisema, nipo tayari. Mganga akasema, nimekuuliza kwa sababu baada ya hapa hakuna kurudi nyuma. Kama unakumbuka ili neno hata Gerard aliweza kumwambia, ukishaianza hii safari hakuna kurudi nyuma. Unaweza ukaona mlango wa kuingia lakini wa kutoka uonekani kabisa. Rashidi alimwangalia rafiki yake Gerard baada ya mganga kuongea neno hilo, na Gerard pia naye alikuwa anamkazia macho tu, hakumpata ishara yeyote. Baada ya muda kidogo wa kuangaliana wawili hawa, Richard alisema, sawa, nipo tayari. Basi mganga alichukua kijiti alichokuwa nacho mkononi, akakinyosha mbele kwenye madhabahu, kisha akamnyoshea Rashidi. Alimnyoshea usoni. Mganga akamwambia, ndiyo. Mganga akamwambia, umefungwa, lakini nyota yako inang'aa. Kisha akauliza, una uhakika kwamba unahitaji kubadilisha miguu yako? Unahitaji kubadilisha hatua na mtembeo wako? Richard hakuwa na jibu zaidi ya kusema nipo tayari. Mganga alimuuliza tena, una uhakika? Unajua, kabla hajajibu swali, Gerard alikumbuka, I mean Rashid alimkumbuka mama yake. Hawa ndio watu muhimu sana ambao wamemleta hapa. Rashid alimkumbuka mama yake. Mama alikuwa anaumwa, yuko vibaya. Ndio, yuko vibaya, hana jinsi ya kufanya. Richard au tunasema Rashid, alikuwa hana la kujibu zaidi ya kukubali. Ndiyo, hata kama angelikuwa ni wewe. Alikumbuka na mdogo wake chuoni wanahitaji ada ya kuendelea kusoma. Ndiyo. Mawazo yake yalimondoka baada ya sauti ya mganga kusikika ikisema, masharti unayotakiwa kuyatimiza ni rahisi sana. Aliendelea kusema, aliongeza kusema, tayari wewe una gharama yako. Kisha mganga akamwambia Richard, au tunaweza kusema Rashid, alimwambia, rudia nitakachokiongea. Hiki sasa nadhani kitakuwa ni kiapo. Kisha mganga alianza kuongea na Richard akiwa anarudia kwa macho yaliyo wazi na akili timamu. Aliongea hivyo mganga, ndicho kiapo kimeanza. Sema, kwa macho yaliyo wazi na akili timamu, ninafanya agano ili katika kina cha moto na moshi, kwa kwamba katika ukamilifu wote, katika ukamilifu wote ninakubali masharti na utaratibu wa miungu, kwamba chochote nitakachokichukua ninatakiwa kukirejesha kwa kulipia au kwa kulipa kwa gharama ambazo miungu itachagua. Na kuanzia leo wanaichukua roho yangu na kuirudisha ikiwa tajiri, na shukurani zangu zote siku zote zitarudi katika miungu. Hayo yalikuwa ni maneno ya kiapo ambacho Rashid alibidi aweze kukubaliana nacho. Ndiyo. Baada ya Richard kuweza kumaliza kuyarudia maneno, mganga aliendelea na kusema, enyi miungu, tumewaletea roho nyingine, ni mwili pamoja na roho mbele zenu. Sasa furaha yenu itupe kibali. Baada ya mganga kuweza kuyaongea hayo, wote kwa pamoja watatu, mganga, Richard pamoja na Gerard, waliinama kwa ajili ya kusujudu katika miungu hiyo. Waliinama kusujudia miungu. Kisha mganga alisema, maombi yako yamejibiwa, yamejibiwa na miungu itafanya ulichokisema ndani ya siku 7. Kisha mganga alisogea hapo mbele ambako palikuwa panaonekana ni kama madhabahu ya kufanyia ibada. Aliweza kufanya matambiko yake kadhaa, kisha aliweza kuchukua kitu kama ilizi kutoka kwenye ile madhabahu na kumkabidhi Richard. Akamwambia, shika hii. Kisha aliongeza kusema, ndani ya siku 7 hautakiwi kulala na mwanamke. Mganga aliendelea kusema, na ndani ya siku 7, ni ndani ya siku 7, lakini katika siku hizo 7 utaoga kwa maji ambayo ndani yake kuna chumvi. Hicho kikopo nilichokupatia sasa hivi kina chumvi ndani yake, ambao ndio utakayotumia. Unafanya hivyo kwa siku 7, na mwisho wa siku ya 7 tafuta mnyama yeyote, awe ni ndege, utamchinja bafuni na kuoga naye, kisha utatoka Na kumwandaa ukimpika na kumla. Ndiyo, haya yalikuwa ni maelekezo ya mganga. Okay. Rafiki yetu Rashidi anayapitia haya aliyoyachagua. Mganga aliendelea kusema, baada ya hapo nitakuja hapo, utakuja hapa siku inayofuata. Utakuja hapa siku inayofuata ukiwa na 100,000. Hakikisha unafanya kazi kwa ajili ya kupata hiyo hela. Usiombe wala usipate sehemu nyingine yoyote. Na mwisho wa siku utakuja hapa kwa ajili ya maelekezo ya kuhitimisha au maelekezo ya mwisho, na hapo ndipo mafanikio yako yatakapoonekana kwako. Je, umenielewa? Mganga aliuliza. Aliuliza mganga, swali hilo likiwa linamwelekea rafiki yetu anayeitwa Richard, au tunaweza tukamuita Rashid. Rashid aliitikia na kusema ndiyo, nimeelewa. Kisha mganga alimwaga na kusema nitakuona baada ya siku ya 7. Kisha alimaliza kwa salamu yao, alisema mzunguko wa giza. Gerard aliitikia mwanga unapoanzia. Kisha Gerard akamaliza kwa kusema asante sana na kushukuru. Usiku huu uliweza kukamilika. Gerard na Rashid ambao pia ni marafiki aliondoka na kuelekea nyumbani. Sijajua ni nini kitakachoendelea katika hayo ameweza kuelekezwa. Mimi na wewe hatujui. Hebu tuendelee mbele kwa ajili ya kuiangalia simulizi hii. Richard amepewa masharti, ataweza kuyatimiza? Anatakiwa aoge na mnyama bafuni, aoge kwa maji ya chumvi, lakini pia hatakiwi kulala na mwanamke ndani ya siku 7. Baada ya Richard kufika nyumbani, alikuwa amekaa anajaribu kuwaza na kutafakari. Sijajua ni kwa nini Richard anaonekana kama moyo wake unauma sana, anakosa amani. Anaonekana kujilazimisha kuchukua maamuzi ambayo yeye anayaona ni sahihi, lakini ni kama anajilazimisha kutoka ndani. Ni kweli pesa anahitaji, lakini mbona moyo wake umekosa amani kabisa? Anakosa furaha. Kila akikaa na kutafakari anaona kama kichwa ni kizito. Alikuwa amekaa kwenye eneo la mlango wa chumba chake cha kulala, akiwa anajaribu kutafakari na kufikiria mengi. Aliamua kwenda kupumzika, na kisha siku yake inayofuata alikuwa anaenda sokoni. Alienda kufanya kazi. Je, alipata ile 100,000 aliyoambiwa? Aliweza kukaa wiki nzima bila kulala na mwanamke, lakini nafikiri ili sharti ni dogo kwa sababu kwa sasa hivi hana mahusiano. Lakini hiyo 100,000 aliweza kuipata? Tukutane kwenye sehemu inayofuata ili kuweza kujua kama anaweza kuipata 100,000 na kama ameweza kuitimiza masharti yote pia kwa pamoja, au kuna sharti moja limevunjika. Anatakiwa aweze kufanya nini? Hebu ninaomba tusonge mbele kwa pamoja. Ninaitwa Genius Amon. Usiache kusubscribe kwenye channel yangu na kuwa pamoja nami ili tuweze kuweza kufikia mbali. Bye bye.